Tabora, karibu Toronto.
Hawa Kisogo na mratibu wa kongamano hili Mjuni Mwandiki wanaeleza lengo pamoja na faida ya uchumi kwa mwalimu.
Walimu na uchumi utaleta tija kwa sababu awali walimu tulikimbilia kwenye mikopo ambapo tunaenda kuacha kadi, tunadhalilika kila siku. Hatutoingia tena huko, kutakuwa kuna mabadiliko makubwa.
Lengo la kuwa na kongamano au kufanya makongamano kama haya ni kwa ajili ya kuhamasisha walimu waweze kujikwamua kiuchumi. Tumejikuta tukiingia katika mikopo ambayo ina riba kubwa, lakini kongamano hili ni uwanja sasa wa kuwainua walimu kujua kwamba tunaweza tukatumia fursa ya muda wetu wa ziada kujiingizia kipato.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Daktari Batilda Buriani anatumia fursa hii kuwakumbusha walimu mkoani hapa kuwalea wanafunzi kwa maadili na sio kimapenzi.
Na hatutategemea tusikie walimu wanaendelea wanakuwa na masuala ya mapenzi na mahusiano na wanafunzi. Lakini pia masuala mazima ya kuwafikiria wale watoto katika kulea, sio tu kufundisha, kwa sababu watoto wanatoka katika mazingira tofauti. Wawe na, wazungu wanasema empathy. Empathy ni ile hali ya kuweza kuangalia na kutafakari yale ambayo labda mtu anaweza akawa nayo. Sasa walimu watoke hapa wakiwa walimu walezi, kwamba na wenyewe wanaimarisha tu sio tu afya ya akili kwa maana ya ubongo, lakini afya ya hisia, lakini vile vile na wenyewe wakiwa na subra na uvumilivu katika kazi hii wanaifanya ambayo ni ngumu. Na sisi kama serikali tumekubali kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha na wa hali na mali ili waifanye kazi hii katika mazingira ambayo watakuwa na utulivu wa akili.
Mjuni Mwandiki ni mratibu wa kongamano hili la mwalimu na uchumi, anakiri kupokea maelekezo haya.
Tumepokea ushauri wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Dr. Batilda Buriani, ametushauri vizuri kupitia kongamano hili la walimu na uchumi. Katushauri mambo mengi kama mlezi kwamba wanafunzi ambao tunawafundisha tuwachukulie kama watoto na tuchukue nafasi ya ulezi. Kwa hiyo basi, kwa ujumbe huu tunahamasika, na pia natumia fursa hii kuwashauri walimu wenzangu, tunapokuwa tukifundisha darasani tuwachukulie kama watoto wetu, tuwalee na wale walimu wasikengeuke, maana swala la kuwalea watoto ni la jamii nzima, lakini walimu tunao nafasi kubwa, maana tunakaa nao muda mrefu tukiwa shuleni.
Kongamano hili la walimu na uchumi hufanyika kila mwaka kutoka halmashauri 8 za mkoa wa Tabora kwa lengo la kutoa elimu kwa walimu kujikwamua kiuchumi kutokana na changamoto kadhaa zinazowakabili ikiwemo ya mikopo yenye riba kubwa maarufu mikopo umiza.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.